Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo nimeona.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah liannaha wasiyatu llahi fil awwalin wal akhirin. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ndugu Waislamu, bila shaka kila mmoja anatafuta utulivu na anatafuta sakina na tumanina, na kuna sababu nyingi ambazo kwamba zinampelekea mtu awe na utulivu. Sababu zingine zinafungamana na imani, nikikusudia na dini na sheria, lakini kuna sababu zingine zimetajwa, yoyote hata asiyekuwa Muislamu akizizingatia atapata utulivu, japo utulivu wake utakuwa na mapungufu, lakini kupata kidogo si sawa sawa na kukosa kabisa. Something is better than nothing. Allah tabaraka wa taala ameelezea mambo matatu yanampatia binadamu utulivu. Jambo la kwanza ni mtu kuweza kuwa na makaazi na sehemu ambayo kwamba anaishi, anapata utulivu, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Allah amewajalia katika majumba yenu mupate utulivu. Na sababu ya pili, Allah katuelezea kwamba usiku pia unatupa utulivu. Huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan-nahara mubsira, yeye ndo kawajalieni usiku ili mupate utulivu ndani yake. Pia sababu ya tatu ndo msingi wa mada yangu leo. Allah kasema katika Qur'an, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa alama zake ni yeye Allah tabaraka wa taala kutuumbia kutokamana na sisi wake. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ametuumbia kutokamana na sisi mwanamke. Na katika aya hii kuna fawaid tofauti tofauti. Faida ya kwanza, mtu anauliza, je, inafaa binadamu kuoa jini? Hamjawahi mtu yule kaoa jini bwana? Hilo ni jambo geni ama mwalijua? Naam. Ha? Ama harusi hiyo hamkuhudhuria? Maanake watu wengine kuuliza utakwambia sikualikwa hiyo harusi. Allah almustaan alayhi.
Sasa kunao baadhi ya watu labda wanauliza tu, wajua watu wakitaka kujua maswali yoyote huwa wanauliza. Je, yafaa kuoa jini? Hii aya inatosheleza kumbainishia yafaa ama ifai. Allah asema nimewaumbieni kutokamana na nafsi zenu wake. Sasa mke akiwa wa kijini ametokamana na nafsi yetu ama ametokamana nje na nafsi yetu? Wanaelewa, si ndio? Jambo la pili ambalo kwamba tunapata funzo kubwa katika aya hii, Allah amemuumba mwanamke kutokamana na sisi. Sisi tumeumbwa na viungo vingi sana, lakini mwanamke kaumbwa na kiungo kimoja katika viungo vyetu, ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ameumbwa kutokamana na mbavu moja ya kishoto, kisha ya juu, na ya juu ndio imepinda zaidi, si ndio? Na hapa ndipo mara nyingi nawapatia mafunzo vijana wenzangu kuambia, ikiwa wewe umeumbwa na viungo vingi ulivyokuwa navyo na bado uko na mapungufu, hivyo watarajia aliyeumbwa na kiungo kimoja chako atakosa mapungufu? Bila shaka yeye ndo atakuwa na mapungufu mengi kukushinda wewe. Na hii ni wazi, ni uhalisia ulivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kusema la yafruk mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan ghaira, asimchukie muumini wa kiume muumini wa kike. Hii kwanza ni hadithi tosha imetupatia funzo kwamba mara nyingi wake zetu wanatuudhi kwa matendo yao, mara nyingi, au maneno yao. Haimaanishi kwamba sisi hatuwaudhi, pia sisi tunawaudhi, lakini mara nyingi ni wao, kwa sababu tayari umbile lao wameumbwa wakiwa na udhaifu. In kariha minha khuluqan, ukichukizwa na tabia fulani kwa mke wako, basi radhiya minha khuluqan ghaira, utaridhika na tabia nyingine nzuri aliyokuwa nayo. Hakuna kitu Allah amekiumba kiko na mabaya peke yake, hakuna kitu hicho. Hata shetani ni katika viumbe vibaya aliyoumbwa, lakini yeye pia na mazuri wake, kwa sababu ingekuwa haipatikani katika dunia hii, ingekuwa hakuna shetani. Ni nani ambao kwamba angepata ujira wa kufanya jambo apate thawabu au kuacha jambo apate thawabu? Kwa sababu hakuna kitu kitakachokukushawishi kufanya mabaya. Kwa hiyo Allah kamjalia shetani apatikane ili sisi tupate kupata daraja zaidi. Hata kama moto unaunguza, lakini moto huo huo ndo unaivisha chakula, si ndio? Huku utakuchoma na huku utafanya chakula kiive. Kwa hiyo hiyo ndio uhalisia ambao kwamba uko pale unapokuwa katika ndoa, ni lazima usiwe na macho ya fundi saa. Macho ya fundi saa, nikisema fundi saa mnanielewa? Fundi saa wewe uangalia kwa jicho moja, na wewe usiwe na macho ya kuangalia kwa jicho moja, tumia macho yote mawili ili uone mazuri yake na pia kama vile unavyoona mabaya yake. Allah tabaraka wa taala amesema ametuumbia sisi wanawake ili tupate utulivu. Alafu angalieni mbele ya aya, Allah akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu mapenzi na ruhuma, si ndio? Lakini wallahi naulizeni swali, unaweza mpenda mtu usimhurumie? Ilikuwa yatosheleza Allah akasema na akajalia baina yetu mapenzi na huruma izalike ndani ya mapenzi, si ndio? Mbona akasema ametujalia tuwe na mapenzi na huruma kwa wake zetu, wakati alama tosha ya kuonesha tuwapenda ni lazima tuwahurumie. Yoyote unayempenda lazima umhurumie, lakini sio yoyote unayemhurumia unampenda. Sababu hapa ndipo tutagundua wale waume ambao kwamba wako wepesi sana kuwapiga ngumi za kila rangi wake zao. Je, wanawapenda? Kuna wanaume wengine bana wanakuambia mimi sitaki mchezo. Ni kama ile hadithi yule mwanamke alisema mume wangu idha dakhala asadun wa idha kharaja fahadun, akiingia ndani ya nyumba anakuwa simba, Lakini akitoka ndani ya nyumba anakuwa mwoga kama yeye hakuna. Allah musta'an alayhi tuklan. Sasa Allah amesema ametujalia baina yetu mapenzi na huruma. Hii ni ishara tosha kwamba mwanamke ukimuoa, kitu kinachoitwa mapenzi kinakuzwa na kinapungua, si ndio? Mwanzo ukimuoa labda kuna mambo ambayo kwamba amekufanyia inakupelekea unampenda zaidi, kisha yale mapenzi yapanda akipungua, inalingana na vile yeye anavyopalilia yale mapenzi. Ndio akasema kwamba mapenzi ni kama nyasi, humea kokote, lakini sehemu nzuri kimea nyasi hukuzwa na sehemu mbaya kimea nyasi hukatwa, si ndio? Na hivyo hivyo nyasi zinaweza mea tu kwa rahisi, lakini iwapo hazipaliliwi zikakauka na zakufa, si ndio? Na hivyo hivyo mapenzi waweza pendwa, lakini ikosa kupaliliwa yale mapenzi, baadaye aliyokuwa nakupenda na kuchukia, hakupendi tena. Sasa Allah ametujalia baina yetu mapenzi na huruma, bimaana kuna wakati inapofika wewe umpendi mke wako. Leo utapata baadhi ya watu wanauliza swali, ustadh, mimi nimemuoa mke wangu ilikuwa nampenda, sasa simpendi tena, naona nikiishi na yeye nitamdhulumu. Je, vipi naweza muacha? Hakuna sababu ya kumwacha mke wako kwa kuwa umpendi, sababu hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema majumba yote hayajengwi kwa sababu ya mapenzi, pia yanajengwa kwa huruma. Wewe unamuoa binti ya watu mbichi, unamzalisha watoto watatu, wanne, watano, alafu baada ya hapo ndo wasema simpendi tena. La, hii inakuwa ni dhulman wa udwana, sio sawa kabisa. Kwa hiyo hili jambo la tatu ambalo kwamba tunaligusia leo la kuweza kuoa ndo jambo ambalo kwamba limefanywa zito sana kwa vijana wengi. Mpaka leo mtu akwambia bwana, ikiwa maziwa napata ya nini nifuge ng'ombe? Si vijana ndo msemo yetu hiyo. Tena unajua kuna raha ukiwa shekhe alafu mkijana, huo utapata maneno yote ukiwa maskani na vijana. Sasa hii imekuwa subhana malik al-Quddus, zama za masahaba ridwanullah alaihim, tukilinganisha na zama zetu, zama zao ilikuwa fitna iko nyingi sana, fitna iko kidogo sana. Zama zetu fitna iko nyingi sana, lakini angalieni, subhanallah, vipindi vyote vinavyopendwa sana na mabinti zetu na vijana ni vipindi ambavyo kwamba ni love story, vipindi vya mapenzi, si ndio? Sasa hao wote waangalia vipindi vya mapenzi, hawajaoa wala hawajaoana. Wala simaanishi kwamba ikiwa una mke umeoa au umeolewa waruhusiwa uangalie vipindi vya mapenzi. La, dini yetu ishatufundisha pia mapenzi, na wala hatufundishi mapenzi na wazungu. Hawa vijana ambao kwamba tuko nao, mazingira yote iliyotuzunguka ni fitna na ushawishaji wa machafu. Nakumbuka kuna mwaka fulani nilikuja Tanzania hapa nikiwa mgeni mgeni hapa, ni mbichi kwa upande wa dawa, nadhani mwaka 2010 na kitu. Nimepanda daladala pale, nasikia jamaa wanatangaza uzinzi. Nimepata Kiswahili ama nimekosea? Wanatangaza uchafu, yani imewekwa public, wazee kwa vijana ndani ya daladala wasikia. Sasa kuna mmoja mwenzangu kashindwa kujizuia, akamwambia konda, toeni hiyo, si jambo zuri. Konda basi kasema bila wasiwasi. Tena watoto wasikia, kwani ni nani ambao kwamba hajawahi zini hapa? Sote hapa tushazini, kwa hiyo acha tupate mafunzo. Tena wazee wako pale ndani, hakuna hata mmoja aliyoshtuka kidogo kasikia vibaya, kwa sababu ametuhumiwa na kitendo kibaya. Kila mmoja amechukua simple. Hata mimi nikashangaa, nikasema hili ni jambo ambalo kwamba ilikuwa tushirikiane kulikemea, si ndio? Lakini wote kimya, kana kwamba wanamuunga mkono yule konda aliposema ni kweli, si urongo. Kuna mama mmoja aliwahi nipigia simu akanieleza, akasema, bwana ustadh, niombee Mungu, kuna mtihani. Sisi tuko huko Amerika tuna mtihani sana. Naambia kwa nini? Asema jana usiku binti yangu kamuingiza kijana nyumbani, kalala naye kutoka usiku mpaka saa 5 asubuhi, mimi ndo nagundua.
Sasa ile kwa hasira kama mama nimempiga makofi mawili, yule kijana anamuuliza umeingia kwa sababu umeingia vipi? Asema hiyo swali muulize binti yako, usiniulize mimi, yeye ndo kaniingiza. Sasa wao polisi wamekuja, umemwona ile binti kidogo uso mwekundu mwekundu, wakamwambia sisi twaelewa wewe ni mama ndo maana, lakini na saa tunakupa usimpige, usimfanye chochote. Kikubwa mnasia tumie mpira. Hii ndo advice inatoka, na ukichukua hatua yoyote ujue tutakupokonya mtoto wako. Hii ndo dunia ambayo kwamba watu wanaishi, mtihani ambao kwamba uko nao, asema siwezi mkemea, siwezi muamrisha anavyotaka. Basi nimemchukua mtoto kumpeleka hospitali afanyiwe uchunguzi, kama kuna kitu chochote kimefanyika, daktari asema ikiwa mtoto hajaridhika siwezi mfanyia uchunguzi wowote. Yaani wewe mzazi hauna say, mpaka mtoto mmoja aseme mimi niko radhi, sawa. Akikataa wewe sema vyovyote, hauwezi sikilizwa. Kwa hiyo Waislamu, sahihi ni mzazi yupi ambao kwamba hajui uzinifu umezagaa kila mahali? Ni mzazi yupi hajui? Si kila mmoja yafahamu, kila mmoja yajua. Sasa ilikuwa ndo wakati munasib vijana wafanyiwe wepesi kuoa, lakini tatizo la vijana wengi mimi nasema ni kuwa wengi wetu tunajiandaa na harusi, hatujiandai na ndoa. Wengi wanajiandaa na harusi, lakini hawajiandai na ndoa. Ndio ukaona watachukua miaka kuandaa harusi ifane, lakini washindwe kuchukua wiki 3 au miezi 2 kudumu ndani ya ndoa. Sababu harusi ni sherehe, kila mmoja kuuliza umetoka wapi, atakwambia nimetoka harusini. Na ile sherehe yamalizika kwa muda. Ndio mtu asema bwana, harusi yangu ilikuwa mwaka jana tarehe fulani, lakini harusi ishaisha, lakini bado yuko ndani ya ndoa, si ndio? Mimi alhamdulillah ndoa yangu na mke wa kwanza mpaka alifariki niliishi naye miaka 30. Mtu atakwambia hivyo, lakini hawezi kuambia harusi yangu iliishi miaka 30, hawezi. Sasa saa hii Waislamu, ndoa imekuwa mzito kupita maelezo. Kitu cha kwanza kilichopelekea uzinifu ukithiri, kitu cha kwanza ni dhufu iman, imani zetu kuwa dhaifu, ndio imepelekea uzinifu kukithiri. Bali leo imefanywa uzinifu ndo njia pekee ya kumpelekea mtu aoe. Uzinifu ndo njia pekee ya kumpelekea mtu aoe. Mtu nilikuwa nikiuliza penalty Kiswahili yaitwaje, nikaambiwa itwa tuta, si ndio? Mtu yuapiga tuta kabla firimbi haijalia, kweli huyo atatoa out ama atafunga? Ha? Na nielewa kweli? Tuta si ni penalty? Sasa firimbi haijalia, unajua firimbi kilia ndio yule goalkeeper yoketi makini achunge isiingie, si ndio? Sasa firimbi haijalia, goalkeeper yuko makini, mchezaji kapiga tuta, atafunga matoto out. Sasa ndo maana magoli mingi yafungwa kabla firimbi kulia, kisha baadaye watu waweka ndoa za mkeka. Bali leo vijana wameona kwamba hii ni njia. Kijana wanaambiana kabisa, shehe, ikiwa umekataliwa ndugu yangu, fanya, alafu baadaye utaitwa tu ifanywe ifungwe fungwe. Yaani hii ndoa inaletwa baada kuwa ishafanyika mengine. Washangaa, mbona yule rais kaozeshwa? Kumbe usilolijua usiku wa giza. Kwa hiyo lazima sisi tuwe na rahma, tuwe na shafaka, tuangalie hawa vijana tutawasaidia vipi ili waingie ndani ya ndoa, uasharati na uchafu na uovu upate kumalizika. Dhaifu imani inachangia hili jambo. Pale utakapokuwa na imani dhaifu, usahau ya kuwa mwili wako wenyewe utaulizwa siku ya Kiyama. Hii mili yetu siku ya Kiyama itatoka ushuhuda na itaongea. Mikono yetu itaongea, macho yetu itaongea, ndimi zetu zitaongea, miguu yetu itaongea. Allah sema hatta idha jauha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un.
Siku ya Kiyama wale watu waovu wakifikishwa motoni, shahida alaihim, itawatokea ushuhuda. Kisha Allah sema shahida alaihim. Katika lugha ya Kiarabu kuna shahida lahum na kuna shahida alaihim. Ukisikia shahida lahum, maana ametoka ushuhuda kwa mazuri yao, lakini shahida alaihim ametoka ushuhuda kwa maovu yao. Masikilizi yetu, macho yetu, miguu yetu, na kikubwa zaidi ngozi yetu. Ngozi itatamka iseme, bwana hivi na vile, hivi na vile. Mtu kweli akiwa na imani ya kuamini vitu kama hivyo atapata ujasiri wa kufanya mengine. Kwa hiyo imani zetu zimekuwa ni dhaifu, ndio maana imekuwa pesa. Mpaka kuna kijana mmoja ananiambia mimi, ustadh, lau Allah ataniwekea sharti lazima nikumbuke wanawake wote niliozini nao, niseme fulani Allah nisamee, ndo anisamee, basi nitashindwa kumwomba Allah msamaha, kwa sababu walivyokuwa wengi hata sikumbuki idadi yao, walivyokuwa wengi hata sikumbuki idadi yao. Na huu ni msiba mbaya kabisa, msiba mwovu. Kwa hiyo lazima kwanza tujenge imani zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni dhambi lipi kubwa, akaeleza ni kumshirikisha Allah, kisha baadaye akasema ni kuweka maji yako sehemu ambayo kwamba si halali kuweka hayo maji. Ukiweka sehemu ambayo kwamba si halali kuweka hayo maji ni dhambi kubwa na ovu kabisa. Na leo dhiki za kimaisha zimekithiri na ufukara umeenea na maisha kuwa magumu, imetapakaa kila mahali kwa sababu nyingi, lakini miongoni mwa sababu ni kuenea uzinifu. Miongoni mwa sababu ni kuenea uzinifu. Jambo la kwanza ni dhufu liman. Jambo la pili ambalo kwamba linapelekea vijana wengi wanashindwa kuoa ni pale halali ilipofanywa nzito, haramu ikawa nyepesi. Leo mtu akitaka kuoa ataitwa gharama nyingi sana, lakini akitaka kuzini wakamwambia ustadhi, hata kwa 10,000 mimi napata, kwa 10,000 ya Tanzania, si ndio? Napata. Ndio yule mmoja mshairi wa Kiswahili akasema, waacheni waolewe, msiwafanye mitaji, wanachotaka wapewe, si nyumba, gari, bajaji, wakijua hata wewe, ila mimi sikitaji. Hivi mtu kutoa mahari katika ndoa ni kwa malengo yapi? Yale mahari ndio inabainisha thamani ya mke eh? Leo mtu atatoa milioni 2 itatosheleza kwa thamani ya mke? Haitoshelezi. Milioni 500 haitoshelezi bado. Nafsi ya mtu ina thamani kushinda pesa za mtu, sababu pesa inaweza tafutwa ikapatwa, lakini nafsi ya mtu haiwezi patwa. Ikipotea ndio ishapotea hiyo. Lakini mahari inatolewa kujulisha mume anaweza majukumu. Hili ndo nadhania ndo lengo la mahari. Na ni mwanamke yupi ambao kwamba ana ubora kushinda wake za Mtume? Ni mwanamke yupi ambao kwamba ana bora kushinda mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wao wameozeshwa na milioni ngapi? Hisabu ukipiga mabinti wa Mtume walioozeshwa kwa hela ya Tanzania ni 200,000, kama ni nyingi, 200,000. Wanasema mshairi, idha khataba alghaniyu banata qaumin raqasna min almasarrati walbishara wa in jaa alfaqiru walau taqiyan dhahabna ila salati alistikhara. Yani tajiri akimposa binti wa mtu, basi wale mabinti wanadansi kwa furaha, lakini akija maskini kuposa wanaambiwa subiri swali salatu alistikhara. Kisha baadaye kwamba nimeswali, yeye kabla kuswali tayari ana maamuzi yake, lakini ile salatu istikhara ya kuficha kwamba nimeswali, nimeona moyo wangu kidogo haunipi.
Na mushkila wazazi wa leo ni kuwa yule atakayekuja kijana mwenye pesa zake lakini hana uongofu, wanakubali kumuozesha, kisha wasema inshallah Mungu atamuongoza. Akija maskini ambao kwamba ana uongofu, wanasahau kusema inshallah Mungu atamtajirisha. Kwani yule mwenye kuongoza si ndio huyo huyo anaweza tajirisha? Na wallahi hili jambo limepelekea wanawake wengi wameishi ndani ya mateso. Wanawake wengi wameishi ndani ya mateso. Subhana Malik al-Quddus. Kuna kijana mmoja anamwambia bwana, fanya uoe wewe, fanya uoe. Anaambia bwana ustadhi, kuoa kumekuwa ghali, vijana twahangaika, twaitishwa 200,000 za Kenya, sasa Tanzania twaitishwa 200,000, moja hatujaishika, twaumia kikweli, ndo mabaya yakazuka. Kuoa kumekuwa ghali, vijana twahangaika, twaitishwa 200,000, moja hatujaishika, twahangaika kikweli, ndo mabaya yakazuka. Mabaya kweli yamezuka, mabaya yameenea na kutapakaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aisaruhunna mauna abrakuhunna, ndoa yenye gharama chache ndo yenye baraka. Lakini mara nyingine sisi haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayasema lakini hatuyaamini. Tunayasema lakini hatuyaamini. Hatujali baraka kupatikana katika ndoa za watoto wetu. Twajali ndoa ziwe ndoa za fakhri nini, na siku zote ndoa yoyote yenye gharama nyingi, na nikisema gharama nyingi sikusudii 100,000 wala milioni 1, inategemea muoaji uwezo wake. Kuna mwingine kutoa milioni 10 sawa sawa na kutoa 50,000, si ndio? Na kuna mwingine kumwambia toa 100,000 sawa sawa umwambia atoe milioni 100. Kwa hiyo inategemea hali ya yule ambaye kwamba anaoa. Hawa vijana wetu hata kama hawawezi kugharamika, lakini hali yao haijafikia hali ya yule sahaba radhiallahu anhu. Alipokuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, wahabtu nafsi lak, nimejitolea nafsi yangu kwako, nioe. Mtume akamwangalia, amechelewa kutoa jibu. Sahaba akasema, illam yakun bika haja fazawijniha, ikiwa wewe Mtume hauna haja na huyu mwanamke basi niozeshe mimi. Watu wengine kupata opportunity huwa wapotezi. Wanaiwania haraka sana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia lete mahari, akamwambia sina kitu. Basi tafuta pete ya chuma tu ulete, ndio hiyo mahari yako. Hiyo pete ya chuma pia sina. Mtume akamwambia basi nenda kajipange. Alimwambia nenda kajipange. Alimwambia na kuozesha kwa kile unachokijua katika Qur'an. Na alhamdulillah alio. Simaanishi kwamba usiwe na mipangilio, usiwe na nidhamu, uje tu mchukue mtoto wa watu alafu mwambie tumetawakal kwa Allah. Wanasema alqulubu tatawakkal waljawarihu tataharrak walharaka baraka. Moyo unatawakkal kwa Allah na kiwiliwili kinahangaika. Hivi ndio ilivyo. Jambo lingine, vijana wengi ambao kwamba wanataka kuoa wakienda kuposa, mara nyingi mambo yanayoangaliwa si yale viegezo ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amevitoa. Mtume asema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakayewakujieni munaoridhia na dini yake na tabia yake muozesheni. Lakini leo watu waangalii dini wala tabia. Kule kwetu Kenya kule, sijui nimeona mabinti wengi wa Kiislamu wameolewa na Wakristo. Mabinti wengi wa Kiislamu wameolewa na Wakristo. Binti yuingie yuwaswali na mume wake yuenda kanisani. Shida nini? Nyinyi vijana wa Kiislamu hamna pesa, hamna kazi mzuri, hamna vyeo.
Sasa wao wakaangalia kutengezekewa watoto wao kwa dunia yao yenye.